Amina. Amina. Okay. Kama tunavyowaona wamependeza kabisa ni hakika binti kapendeza. Binti kapendeza toka moyoni mpaka nje. Haleluya. Haleluya. Okay. Nadhani wasaa huu tusipoteze muda sana. Ningependa muwasalimu mabibi harusi na bwana harusi, wapendwa mliofika kushuhudia tukio hili, ndugu jamaa na marafiki. Hebu wapigeni makofi wageni hawa waliotufanya leo tufike mahali hapa. Okay. Sasa zamu yetu sisi. Hebu ningependa tungewapungia makofi na tungewapungia mikono wageni waalikwa na watazamaji, ndugu jamaa na marafiki. Amen, amen, amen. Sasa kwa wasaa huu ningependa wapambe, hebu wageuzeni hao bibi harusi na bwana harusi wapate kutazamana. Amen, amen, amen. Amen, inapendeza, inapendeza. Sasa kwa kuwa leo ni siku maalum, kwa kuwa leo ni siku ambayo Bwana alikusudia, alipanga kwamba itafanyika tukio hili takatifu la kuwaunganisha hawa vijana wawili wakawa mwili mmoja. Naamini ni siku ambayo pia ni furaha hata kwa sisi pia. Kwanza ni heshima kubwa kwa kanisa, ni heshima kubwa kwa familia zetu, familia zetu zote mbili, lakini pia ni heshima kubwa kwa Mungu pia, kwa kuwa wameheshimisha kanisa, wameheshimisha familia, wameheshimisha kila mtu ambaye anaishi na jamii pamoja na hawa wahusika. Hakika hii ndoa Mungu ataibariki, Mungu ataipa baraka, Mungu ataipa mafanikio tele. Sasa tusiwe wingi wa maneno sana. Kwa wakati huu tutaenda kusoma vifungu vya Biblia kama sura mbili katika vifungu viwili vya Biblia. Tukiangalia katika Biblia yetu, Biblia Takatifu, maneno ya Mungu yanaongea hivi juu ya tukio letu takatifu la kuwaunganisha vijana wetu wawili hawa, Cyprian pamoja na Flavian. Kusoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu alisema si vema mtu huyo, si vema mtu huyo, si vema mtu huyo, si vema Cyprian, si vema Cyprian akawa peke yake, atamfanyia msaidizi, atamfanyia msaidizi, atamfanyia Flavian. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndio hili tukio la tunaloliona. Makofi tafadhali. Makofi kwa ajili ya vijana wetu hawa wanaotuheshimisha siku ya leo. Okay. Sasa tunaenda kusoma kifungu sura moja Marko 10 mstari wa 7 mpaka wa 9. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akakitenganisha. Mwanadamu endapo utakitenganisha, basi ujue kitakachokukuta. Hakika sisi binadamu hatuna neno lolote wala maamuzi yoyote juu yako. Neno ya Mungu katika Biblia Takatifu inasema Flavian atamwacha baba na mamake, atamfuata Cyprian, wataambatana. Sasa kwa wakati huu nataka tukafanye tukio takatifu Ambalo limetukutanisha wote pamoja mahali hapa. Nikiona upande wa binti yetu Flavian, Mungu abariki sana akina mama. Hakika mbarikiwe, mbarikiwe. Na upande wa kijana wetu Cyprian, hakika mkono wetu tumeuona sana kwa malezi mema ya kiroho kwa kijana wetu Cyprian. Unyenyekevu mkubwa tumeuona sana. Hakika jina la Bwana vikae juu yenu. Haleluya.
Amen.
Okay, sasa wasaa huu ningependa kuuliza swali moja. Je, katika tukio hili takatifu, katika jambo hili nyeti ambalo limeweza kutufanya leo tukutanike mahali hapa, tuko wengi, kuna marafiki, kuna wazazi, naona kuna wazazi wa bwana harusi wako upande huu, naona wakina mama hapo. Hebu pungieni mikono, binti nimemlea vizuri, Flavian tunamuona leo. Mungu awabariki sana. Sasa huko kuna marafiki, kuna wajomba, kuna wakina nani, kuna okay, lakini yote hayo haijalishi. Sasa cha msingi zaidi nataka tujue katika zoezi hili takatifu la kumuunganisha kijana wetu Cyprian, mtoto wetu huyu tumemlea kanisani hapa, na binti huyu Flavian. Je, kuna mtu yoyote ambaye anaweza akasimama akanyosha mkono akapinga tukio hili takatifu lisifanyike la kuwaunganisha hawa wawili? Nauliza mara ya pili. Amen. Tuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza mara ya pili. Katika zoezi hili la kuwaunganisha Cyprian pamoja na Flavian, kuna yoyote ana pingamizi zoezi hili lisifanyike la kuwaunganisha hawa wawili? Nauliza mara ya tatu na mara ya mwisho. Kuna yoyote mwenye pingamizi la kuwaunganisha hawa vijana wawili wakawa mwili mmoja siku ya leo, wasiunganishwe? Je, kuna yoyote? Kama hamna, basi mtu huyo anyamaze kimya milele. Makofi tafadhali. Aha, sasa kwa wasaa huu ningependa kuona kuna kitu gani chochote ambacho ni kama nadhiri ya kudhihirisha upendo wenu kati ya nyie wawili, Cyprian kwa Flavian au Flavian kwa Cyprian. Hebu onyesheni juu hivi. Aha. Waonyeshe wale, waonyeshe wale. Wale ndo mashuhuda. Wale ndo mashuhuda. Okay. Haya. Tuone binti. Wow. Haleluya. Hakika binti umebarikiwa. Hii kweli inakufaa, inakufaa sana. Tunaiona. Ni ringi, ni mzunguko, hauna mkato wote. Okay, hakika pete nzuri sana hii. Hakika inazidi, hakika itafaa. Okay. Shika. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wangu. Yes, yes. Naye iko vizuri sana. Hii iko vizuri sana. Hakika, hakika inaendana na wewe. Yes. Sijui ni dhahabu, sijui almasi. Masuala ya bei tutaulizana tukifika ofisini kule, tunapopeana maombi, tunapowasindikiza wakaanze maisha yao. Haleluya. Sasa kwa wasaa huu tunaenda kufanya zoezi la mwisho kabla hawajatia saini katika vyeti vyao vya ndoa. Zoezi la mwisho ni la kufunga pingu za maisha. Haleluya. Hebu mshangilie tafadhali Mungu kwa kuwa ni tukio pekee. Okay, ndugu wapendwa mliokuja kutazama tukio hili, wasaa huu sasa ni wasaa wa kijana wetu Cyprian kumvalisha pete mchumba wake Flavian, pia na Flavian kumvalisha pete mume wako mtarajiwa Cyprian.
Sasa Cyprian, unaweza ukampa nadhiri yako, ukamvalisha pete yako ya ndoa Frovian. Okay, makofi tafadhali. Sasa wasaa huu ni wakati mzuri ambao Cyprian baada ya kumvalisha pete Frovian, basi nawe Frovian, nadhiri yako ambayo umeweza kuonyeshea hadhara na makutano haya, ni wasaa wa kumvalisha pete hiyo mume wako mtarajiwa. Hebu uzeni jaziba, tuko katika nyumba ya Mungu hii, hamna ambacho kitaibika. Hakika shetani hawezi akaingilia mahali hapa. Hili ni eneo takatifu. Hebu uzeni jaziba, tuko katika nyumba ya Mungu hii, hamna ambacho kitaibika. Hakika shetani hawezi akaingilia mahali hapa. Hili ni eneo takatifu.
Oh. Saizi siko hospitali. Ah, amedondoka kanisani. Mm. Nipeni dakika chache nitakuwa nimefika hapo. Ah, sawa. Poleni sana jamani. Okay, sawa.
Ongera, naona kidogo umebadilisha mazingira.
Taratibu ndugu yangu, si unajua tukipata tukiokoteza 200 300 kidogo.
Hii rangi hii alipiga ya maji au ya
Hii ya mafuta. Hii ya mafuta hii, si unaona hata inavyong'ang'aa nini?
inang'aa, hii ya mafuta.
Ya mafuta hii.
Bwana, nimekumbuka. Unakumbuka siku ile nilipokuja hapa? Nilikuja hapa, kuna muda tulikuwa tunaongea sebleni hapa.
Nikakuacha na yule jamaa fulani.
Nikapigiwa simu, nilipigiwa simu nikatoka nje.
Okay, yes, nakumbuka.
Umekumbuka? Yule bwana kuna picha ambayo alinionyesha kwenye simu. Ile picha kumbe siku ile ya ndoa kanisani, siku ile Florence alidondoka, Flavian.
Ndio nakumbuka.
Kumbe muhusika aliyecheza ule mchezo naye alikuwa kanisani mle.
Ngoja, ile siku ya ndoa unafunga wewe ndoa,
Siku ile
mhusika alikuwepo mle ndani?
alikuwepo mle anafanya ushirikina wake. Jamaa kumbe amekaa, ikabidi akawasha simu kaanza kampiga piga picha akarekodi na clip.
Kaka, zimu likojwalo alikuli likakwisha.
Wewe. Yaani hiki kitu mimi nilishtuka sana. Yaani sijaelewa.
Kaka, mbona kama ni Mungu?
Sijaelewa.
Ina maana mhusika alikuwepo mle mle ndani na aliyekuja kukuletea na nili kukuletea information na picha zake zipo.
Aliingia. Alikuwa mle, zipo. Ina maana wote walikuwa ibadani. Naye akajua labda ni muumini, lakini wamekaa pale anashangaa mtu ana mambo mengine tofauti. Umeona? Siku ile ndo nimekaa ndani humo, alinipigia tokea niko nyumbani kwangu kule. Nikatoka nje ndo baada ya hapo anasema kaka, usihangaike kumtafuta mbaya wako.
Mimi nafikiri hapo mchezo umeisha.
Mchezo umeisha.
Yaani hapo game is over bro. Huyu mchezo umeisha.
Kabisa.
Ah, ise.
Sasa mimi nisikae sana kaka Fred.
Mbona mapema hivyo unakimbilia wapi? Angalau kidogo upate chochote.
Hapana. Tumetoka ndani huko huko. Nikaona nije nipunge punge kidogo.
Sema hujawahi kaa ndani. Wewe ukijaga kwangu hata ukae unajifanya una haraka.
Hapana, naomba utaniwia. Bahati nzuri mimi siwezi nikaongea sana. Bahati nzuri wewe unafahamu.
Haina shida ndugu yangu.
Wewe unafahamu.
Haina shida, mimi naelewa.
Sawa. Basi ngoja niwahi, tutawasiliana.
Tuko pamoja ndugu yangu. Tuko pamoja.
Asante, asante. Nashukuru sana. Yaani nafurahi si yani isiyokuwa na kifani. Nimefurahi kupitiliza. Ah, aisee. Japo bado unaonekana hauko sawa.
Niko sawa.
Uko sawa wewe?
Eh.
Pumzishe basi kidogo unaweza ukalala. Beatrice,
Be.
angalia mkono huu. Angalia mkono. Vipi? Maumivu makali sana.
Kiasi tu.
Mbona unanisuata? Jikoni bado sana.
Bado tu kidogo.
Natamani kama ungefuatilia.
Ngoja nikaangalie.
Huyu inatakiwa ale mapema anywe dawa hii.
Sawa.
Umeona midawa aliyomwandikia pale?
Nimeiona.
Fuatilia basi.
Habari za saizi?
Nzuri, mbona siwaelewi?
Kwa majina naitwa Afande Shafii kutokea kituo cha kati.
Afande Mapunda.
Mnaweza mkafika kwenye nyumba ya mtu kweli hata hodi hamna, salamu hamna.
Sikiliza brother, hatuna muda wa kupoteza. Bila shaka hapa ni kwa Cyprian.
Bila shaka wewe ni Cyprian?